Ladies and gentlemen, good morning mahali popote mlipo. Sasa hivi vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao wapo katika eneo la Nairobi wametangaza kuanza maandamano yao kirasmi. Ni kwa nini serikali haijaweza kusalimu amri na kuachilia vijana watatu ambao waliweza kuunda the FBI group ya kufight the impunity and brutality in the Republic of Kenya, ambao ni the three cops ambaye ni Cop Shakur, Hiram Kimathi pamoja na Patrick Osoi? Je, why does the government still hiding and not releasing these three cops? Ujambo na karibu ni kufahamishe yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254, na kuomba mtazamaji wangu uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment na kikubwa zaidi na kuomba uweze kusubscribe, na hiyo ndiyo support ambayo utakuwa umenipa na utakuwa umenisaidia kwa sana. Sasa hivi mtazamaji wangu, it is an alarming message to Ruto pamoja na the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, whereby the team ambayo ni ya Gen Z imetangaza ya kwamba they are now going to officially start demonstrating to State House and have a serious march to ensure that they storm State House demanding for the release of Cop Shakur, Hiram Kimathi and Patrick Osoi. Mtazamaji wangu, kumbuka hawa ni maafisa wa polisi watatu, ambapo mmoja ni yule ambaye aliweza kuretire. Waliweza kukamatwa katika taifa hili la Kenya baada ya kuonekana kukashifu serikali ya William Ruto pamoja na kuensure that they are trying to favor the common mwananchi. Katika matamshi yao, Hiram Kimathi alitangaza ya kwamba the government is the one that is ensuring that Wakenya wengi wamekuwa shoot dead and killed. Zaidi ya yote, Hiram aliweza kutangaza na kufichua siri ya kwamba wakati wa maandamano katika taifa hili la Kenya, the government ambao ni viongozi wakishirikiana na Kipchumba Murkomen siku zote wamekuwa wakiwaamrisha kuweza kushoot and kill. Baada ya kukataa amri hii, that is why the government in the government kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanatii amri hiyo na kuna wale ambao hawataki kutii amri ambayo serikali inawapatia. Whereby kwa wale ambao hawatii zile amri ni wale ambao hawataki kushoot. And in each and every time, mtazamaji wangu, iwapo umekuwa ukifuatilia maandamano katika taifa la Kenya, we have seen so many incidences whereby the government comes out na inatangaza ya kwamba hakuna mtu ambaye anahitajika kuwa shoot, huku ikitoa agizo ya kwamba for those police who have been involved in shooting the Kenyans, they are going to be arrested and held responsible, but of which that is like an undercover. Na zaidi ya yote, iwapo uliweza kufuatilia vijana hao waliweza kutangaza ya kwamba they want to overthrow Ruto's government. Na zaidi ya yote, sasa hivi wanashirikiana na maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali, ikiwa wale ambao wanafanya kazi katika serikali kutoka vitengo vya prison, vitengo vya DCI, vitengo vya Air Force, vitengo vya Defense Force na wengine, ili kuhakikisha kwamba they are going to withdraw Ruto's government. And that is why these three cops ndio waliamua kutoka nje ili kuweza kutumika kama sauti ya wale maafisa wa polisi. But right now the Kenyans are now questioning what is happening in the DCI. Ni kwa nini hawataki kuachilia vijana hao watatu, na ni siku ngapi ama ni muda upi ambao serikali inataka ili kuweza kuachilia? And the reason behind is because they are trying to favor and fight for the Kenyans. Hebu niseme hivi, taifa la Kenya kupitia Rais Ruto linaonekana kubadilisha mkono na kukosa ule utaratibu whereby those who are trying to assist and oppose the government, who are trying to correct the government where it goes wrong, They are abducted, wengine wanauawa, wengine wanakuwa misused. Ladies and gentlemen, we have seen so many incidences whereby the government has used more power, whereby some youths have been shot and killed. An example, tuliweza kumtazama ama tuliweza kuona a blogger by the name Albert Ojwang, na kuna blog ama na kuna mfanyibiashara mmoja alikuwa anauza barakoa katika kaunti ya Nairobi wakati wa maandamano, whereby alikuwa anauzia wale waandamanaji. He was shot and killed. And thereafter, yule afisa ambaye aliweza kumshoot na kumuua aliweza kusimama mbele ya mahakama na kukataa licha ya kuonekana kwenye CCTV na kwenye kamera nyingi zaidi. What is happening? The government seems to be supporting this thing whereby these three groups waliamua kutumia njia hii na kuelezea ya kwamba they are being misused by the government. And it is true, for those who have shot and killed the common mwananchi kwa maandamano, it is a demand and request from the government to ensure that they silence these people. And that is why right now vijana wengi wameamua kuanza maandamano yao kuanzia wiki ijayo iwapo serikali haitaweza kuwaachilia, simply because these three groups until today tangia walipokamatwa hatujaweza kushuhudia ama hawajaweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, hawajaweza kuzungumza na Wakenya, hawajaweza kutoa taarifa zozote. And that is why they are demanding for justice. But the question behind is, where are these three? And if they are okay, or if they are in custody, are they mistreated? Are they treated in a good manner? Na je, iwapo hawapo, je, serikali inaendelea kuwafanyia nini? Ni mambo ambayo Wakenya tunaendelea kujiuliza maswali mengi kuhusiana na swala hili. I will be back with more videos and analysis in detail. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.